Waheshimiwa wananchi, niwashukuru kwa kuja kwenu mahali hapa kwa ajili ya kuja kunisikiliza, lakini niseme tu, maana kadri siku zinavyokwenda inabidi nibadili upepo kulingana na hali inavyokwenda. Hapa tuna shehia nne. Nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Sheha hapa kama taarifa zilitoka, lakini naamini labda pengine wanaweza akasogea wengine baadaye au wanaweza asisogee kabisa, lakini ninachosema ni kwamba ambao hawatasogea wakishapata mapanga kwenye familia zao watakuja tu polisi. It's very simple, huhitaji kwenda chuo kikuu. Akishapigwa panga atakuja kituo cha polisi. Kwa hiyo niwashukuru nyinyi ambao mmefika hapa, na kama ilivyotanguliwa kusema kwamba lengo la kikao hiki niliona baada ya kuteuliwa, kwanza nimshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kunichagua kuja kusimamia suala la ulinzi na usalama hapa Zanzibar. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kazi nzuri anayoifanya na ushirikiano anaotupatia katika kuhakikisha kwamba maisha yenu yanakuwa salama pamoja na changamoto zilizopo. Changamoto hazikosekani. Kama ambavyo nishatangulia kusema kwamba hakuna jamii ambayo vitendo vya uhalifu havipo. Tofauti ni aina gani ya uhalifu na wingi wa vitendo vya uhalifu. Lakini azma hasa ya kutaka nije nionane na nyinyi ni kwamba jukumu nililopewa ni kuja kusimamia ulinzi na usalama pamoja na usalama wa maisha yenu hapa visiwani. Sasa nikaona ni vyema nije niwasikilize. Inawezekana sisi kama polisi tunaamini kabisa kwamba matatizo yenu tunayafahamu yanayohusiana na masuala ya kiusalama, lakini nikiamini kabisa kwamba tukiamini hivyo tutakuwa tunakosea, kwa sababu hatuwezi tukayafahamu yote, na wakati mwingine inawezekana yale ambayo sisi tunadhani ni matatizo yenu yanayowakumba kwenye masuala mazima ya ulinzi na usalama yanaweza akawa sio mazito kiasi hicho, wakati sisi polisi tunawapa uzito. Lakini kumbe upande wa kwenu mna matatizo yanayohusiana na masuala ya kiulinzi na usalama ambayo yanahitaji marekebisho upande wa kwetu sisi polisi, ambao nyinyi kwenu mnayaona ni mazito, lakini sisi tunayaona mepesi. Nazungumza hivyo kwa sababu mara ya kwanza wakati tumefika hapa walikuja watendaji wa serikali, baadhi ya watendaji kutoka taasisi za serikali, nadhani ilikuwa ni wale wanaohusika na utamaduni sijui. Tukazungumza kelele za kwenye mabaa huko na kwingineko na kadhalika na kadhalika. Baraza la Sanaa, walitoka Baraza la Sanaa kama sikosei. Sasa wakazungumza ya kwao na mimi nikazungumza ya kwangu pale. Nikakuta kwamba kuna baadhi ya mambo kweli sisi tulikuwa tunaona mepesi. Kwa mfano aliniambia, mimi niliona wakati tunazungumza, niliona kwamba kutovaa ile kofia ngumu wakati wanaendesha pikipiki, niliona kwamba ni tatizo kubwa, kwa sababu ni katazo la kisheria, lakini pia ni usalama wa kwako, kwa sababu wengi wameathirika kutokana na ajali za barabarani na wengineo, pamoja na mipango ya Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hata katika mafunzo yake katuambia kila mahala kwamba tuchukue tahadhari. Uwezo wake upo, maamuzi ni ya kwake, lakini pia anatuasa maeneo mbalimbali tuchukue tahadhari. Sasa kuvaa kofia ngumu ni sehemu ya tahadhari. Sisi kama jeshi la polisi tuliona kwamba ni tatizo upande wa kwetu, kwa sababu hatupendi kwanza watu wakinzane na sheria, kwa sababu ukishaingia katika ukinzani na sheria, ukishaingia kwenye mikono ya polisi, mengi yatatokea. Utaombwa rushwa, utakaa mahabusu, utasumbua familia yako, kwenda na kurudi vituo vya polisi mpaka kesi ije ifike mahakamani na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa kwetu tukaona kwamba hili ni tatizo. Lakini wenzangu wakaniambia kwamba sawa, tumeelewa kwamba hilo ni tatizo, lakini sisi tunakwazwa sana au tunakerwa sana wakati wa sherehe mbalimbali, aidha iwe ni michezo ya mpira au shughuli za kijamii, harusi na kadhalika. Magari yanapita, watoto wa kike ndani wanakata viuno wakiwa nusu uchi, jambo ambalo ni kinyume Na utamaduni wa Mzanzibari. Kwa hiyo wenzangu waliona kwamba hilo ni tatizo kubwa, sikuwakatalia. Lakini sisi tulikuwa tunaliona jepesi kwa sababu watoto wanaofanya ni watoto wenu. Sisi polisi tunaona kwamba si mnaridhia nyinyi wenyewe, mnawaachia watoto wenu, kwa sababu wanaonunua nguo ni nyinyi wazazi, wanapozivalia ni majumbani kwenu, wanatoka mkiwa mnawaona. Sasa sisi tukaona kwamba ni tatizo ambalo pengine wazazi mmeliridhia, ndio maana sisi tukaliona jepesi, lakini kumbe linakera kwa sababu linakwenda kinyume na utamaduni wa Mzanzibari. Kwa hiyo tukafikia mwafaka kwamba lazima kuwe na uelewa wa pamoja, kwamba mnaloliona nyinyi wananchi kwamba ni tatizo kubwa, na sisi kama polisi tulione ni kubwa na tulipe umuhimu wake, lakini pia lile ambalo sisi tunaliona ni kubwa kwetu na nyinyi wananchi mlione kwamba ni kubwa, tushirikiane kwa pamoja kutafuta suluhu, vinginevyo hatutafika. Lengo ni kutatua matatizo kwa pamoja, na ndio maana tukaleta askari kwenye shehia. Lengo la kumleta askari kwenye shehia ni kwamba ashirikiane na uongozi wa shehia ili kuyatambua matatizo yenu, yale ambayo yanawezekana ndani ya shehia kupitia askari huyo basi yatatuliwe, yale ambayo hayawezekani basi yatuletee, na yale ambayo yanahusu taasisi nyingine basi kupitia askari huyo wa shehia tuyapate ili tuyawasilishe. Huo ndio utaratibu ambao tunatumia. Kwa hiyo hata askari huyo ambaye tumemleta mkaguzi kwenye shehia, yale ambayo yanatuhusu sisi atayaleta, tutashughulikia, na yale ambayo yanahusu taasisi nyingine basi tutayapeleka kwenye mamlaka husika ili yaweze kushughulikiwa. Hivi karibuni kuna, kama alivyozungumza Mheshimiwa Sheha hapa, inawezekana alisoma kile ambacho kiko kwenye kichwa changu. Kuna hili tatizo, tunalo tatizo la huu uhalifu ambao tunasema ni Panya Road. Na bahati nzuri leo wakati naenda kwenye mazishi pale kituo cha Kijitoupele pale, nikakuta kundi kubwa la vijana wamemkamata mmoja kati ya hao. Na mimi niseme tu Panya Road. Nasema niseme hivyo kwa sababu Panya Road mimi nimefanyia kazi bara miaka yote. Panya Road nawaona wanavyoingia kwenye nyumba ya watu alafu wakafanya yale wanayofanya. Nikilinganisha na hao Panya Road wa huku, inabidi nikubali tu. Watakiwa mtu siku moja waone Panya Road wanaofanya fujo kule bara kule wanavyoingia kwenye himaya na wanaofanya huku, alafu tulinganishe. Lakini nilipoona nikasimamisha gari, nikataka kujua ni kitu gani kinachoendelea. Nikakuta wamemkamata kijana mmoja ambaye inasemekana walikuwa kikundi mchana kweupe wanasimamisha gari, kuna gari moja wamepiga, wamevunja kioo. Lengo sijui kama ilikuwa ni kupora au kufanya nini. Wamemgusagusa yule kijana. Sasa yuko pale kituoni, nadhani anaweza akatusaidia kwa mengi. Ingawa hali yake sijui ikoje mpaka sasa hivi, kwa sababu wananchi walimpiga kiasi fulani. Sasa matukio kama haya, naomba hapa nieleweke vizuri, ni matukio ambayo sasa tunakoelekea ni kama vile serikali ilienda likizo. Na bahati nzuri ni kwamba serikali haijawahi kwenda likizo. Hawa watu wanatumia silaha za jadi, mapanga na kadhalika. Sisi kwa mujibu wa taratibu zetu hatutumii mapanga wala hatutumii sime na vitu vingine vya namna hiyo. Sisi tunatumia risasi, silaha na risasi za moto. Tutazitumia kujilinda kwa mujibu wa sheria na kuwalinda raia na mali zao kwa mujibu wa sheria. Ifikie mahala tuseme sasa basi, kwa sababu mwisho wa siku itafikia mahala nchi itakuwa haitawaliki, kwa sababu tu kuna watoto wachache ambao wamekosa malezi wanaotaka kuharibu huu salama na amani tulio nayo. Sasa niseme tu kwamba hawa wakati mwingine labda pengine wanapewa nguvu na baadhi ya wananchi ambao hawaitakii mema nchi hii, ambao na wenyewe wametengeneza makundi, wanasambaza taarifa, wanawapa nguvu, kwa sababu kila siku zinapotembea kwenye magrupu Panya Road, Panya Road, maana yake ni kwamba wanajisikia kwamba wao ni kwamba tunawapa nguvu, tunawahamasisha kwamba kumbe haya yanawezekana. Yametengenezwa magrupu ambayo yanasambaza hizo taarifa na yafanyia kazi, na nimefikia mahala pazuri, na mtakuja kushangaa kwa sababu nitayatoa hadharani. Na bahati mbaya makundi hayo Yanataka kunasibisha hayo wanaotangaza kwenye magroups na swala la dini, dini yenyewe ya Kiislamu. Sasa sijui kama Waislamu nakubali kwamba dini sasa itumike kuhamasisha hao tunaowaita panya road wafanya wanaowafanya. Mimi sijui, wenye dini yao wataamua. Lakini wasia wangu au rai yangu, tuachane na haya. Hatuwajui watu hawa wana malengo gani. Hatujui watu hawa wana malengo gani. Hawa watu ni kwamba wana mtandao hapa Zanzibar na kuna wana watu wao wa IT wako Kigamboni na maeneo mengine ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa inatengenezwa, inapelekwa Kigamboni na Dar es Salaam kwa ujumla, halafu inarudi hapa inasambaa kwenye magrupu. Sasa hao watu sijui lengo lao ni nini. Nimesema hilo nilizungumze hapa ili muelewe kinachoendelea. Na ujumbe wangu kwa hao watoto hao wanaofanya hivyo, wanatumia silaha za jadi, tutatumia silaha za moto kwa mujibu wa sheria, kwa sababu taratibu zinatuambia hivyo. Sasa wanaoyafanya ni watoto wenu. Mimi nadhani kila mzazi angekaa akajitafakari, akazungumza na mtoto wake, kwa sababu mwisho wa siku lawama zinaweza zikapelekwa mahala sipo. Narudia kusema kwamba nchi hii haijaenda serikali haijaenda likizo, serikali iko na itaendelea kuwepo, na kama wana nia ya kufanya nchi isitawalike hawatafanikiwa. Nimeamua niliseme hili kwa sababu tunasema kwamba hata kama inafikia mahala mtu anakaa barabarani anazuia magari, sasa ni kwa faida ya nani? Na ana baba yake na mama yake. Kwa hiyo nimezungumza hili katika mtakaoyazungumza au mtakaoyasema, mpate upana wa hili tatizo ambalo tunakubaliana nao. Tatizo sio kubwa kama linavyozungumzwa, lakini kuna hao wachache ambao wanataka kuifanya nchi hii sasa isitawalike, na hatutakubali hivyo. Hatutakubali kamwe. Na ningewaomba, kwa sababu watu hao wako miongoni mwenu, mnaishi nao, mtupe majina, tutawasaka mmoja baada ya nyingine popote pale walipo, ili sheria ichukue mkondo wake.
Jina langu naitwa Said Suleiman Masudi, natoka shehia ya Kijitopele. Mheshimiwa, mimi swala langu liko pahala pamoja tu. Kwanza nishukuru kwamba umetokea makamanda ya kituo chetu cha polisi cha Kijitopele. Au makamanda wako tayari saa 24 kufanya kazi pamoja na sisi. Hiyo nawapa hongera na umetuchagua. Nafikiri ulijua kwamba hawa wataweza kufanya kazi vizuri katika kituo cha Kijitopele. Ukiangalia kama Ali, Afandi Ali, Hasnu, Fadhil na wengine na wengine. Hao ni wachapakazi time yote, wakati wote wako tayari kufanya kazi. Lakini ila swala langu liko hapa kwamba pale hapana mheshimiwa usafiri wa gari, gari wanazotumia ni zao wenyewe, na vile vile ina maana wanapata tabu kwa sababu mafuta wanatumia wenyewe. Ukiangalia hata fuoni hakuna usafiri. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaomba ulifikishe juu kwa mheshimiwa Rais ili angalau vituo vyetu vipate angalau usafiri, ili ikitokea tatizo tukiwapigia tu basi wafike kunakohusika.
Jina naitwa Salma Mombo Ali, ni mkazi wa Kijitopele. Mimi nilikuwa nawaomba makamanda yetu jambo moja, ili kuondoa hivi vitendo viovu, tukishirikiana na nyinyi. Kuna jambo moja bado katika shehia yetu au katika hii Magharibi B huku kwetu kuna upungufu wa vituo. Hichi kituo cha polisi kimoja cha Kijitopele hakijitoshelezi, kwa sababu unapokwenda Kijitopele kuanzia asubuhi mpaka jioni hapana askari alikuweko zamu akapumzika kukaa hata siku moja. Anapoingia kazini mpaka anaondoka, anapokea matukio tu, hana muda wa kupumzika, na askari ni wachache. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ili tufanikishe kazi vizuri, na askari pale Kijitopele waongezewe. Askari ni wachache, wanatusaidia kufanya kazi, lakini pia tunawaonea imani sie wananchi. Tutakapokwenda pale tutasema na askari hawafanyi kazi vizuri au wanatutolea ukali, kumbe wamechoka.
Kwa hiyo naloliomba mimi, hili eneo letu la huku magharibi lina ongezeko kubwa sana la wananchi wanaotoka mjini kuelekea huku. Kwa hiyo na hivi mambo mengine lazima yaongezeke kama hichi kituo.